Jambo na karibu ndani ya JCTV, hiki ni chombo chako cha habari cha mtandaoni kutoka mjini Johannesburg nchini Afrika Kusini. Hapa huwa tunakuletea taarifa sahihi za haraka na zenye uhakika kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na zile ambazo zinamgusa mkongomani aliye nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za siasa, mazingira, jamii, michezo na kadhalika. Ndani ya taarifa zetu huwa tunakuletea uchambuzi kutoka kwa wachambuzi wetu, lakini pia ripoti mbalimbali kutoka kwa maripota wetu. Leo ni Ijumaa, Aprili 24, 2026. Tulionayo hii leo: Kundi la kwanza la wakimbizi 470 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka Burundi wamerudi katika jiji la Uvira, Kivu Kusini, siku ya Alhamis, Aprili 23, kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi UNHCR nchini Burundi.
Mimi nilitaka kurudia Kongo kwa sababu mkambi mwetu tulikuwa nateseka sana, magonjwa yalikuwa mingi.
Thompson Unji Batangalo William atakujia na taarifa kamili baadaye. Serikali ya Marekani chini ya Rais Donald Trump inajadili kuhamisha Waafghani 1,100 waliokwama Qatar kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wahamiaji hao ambao wanataka kuja DRC 1,100, nafikiri sio muda mwafaka ili waweze kupita mahali huku na kufanya hiki.
Ni sauti yake Mheshimiwa Kizerbo Kasereka, mbunge mstaafu wa DRC. Utamsikia kwa undani hivi punde. Na mpinzani kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyewahi kugombea nafasi ya urais nchini humo Martin Fayulu ameonyesha nia yake ya kupinga mchakato wa kubadili katiba huku akidai nchi bado ipo kwenye uvamizi. Ungana na Ramadhani Kahambwe baadaye na ripoti kamili. Na sasa tuangazie kwa kina kabisa taarifa zetu. Waandishi wa habari na wataalamu wa vyombo vya habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kupitia mateso makubwa katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa waasi wa AFC M23 wanaoungwa mkono na Rwanda, hali inayodhoofisha uhuru wao na taaluma yao. Kufuatia ufichuzi wa shirika la maripota wasio na mipaka RSF katika ripoti yake mpya yenye kichwa "Katika ngozi ya mwandishi wa habari wa Maziwa Makuu", iliyobainisha kuwepo kwa angalau waandishi wawili waliokuwa wakizuiliwa kwa siri ndani ya makontena mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkurugenzi wa redio Jamii Top Buzi FM Espoir Mbata naye pia alitekwa. Kiongozi mkuu wa upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na aliyewahi kugombea nafasi ya urais nchini humo Martin Fayulu ameonyesha nia yake ya kupinga mchakato wa kubadili katiba huku akidai nchi bado ipo kwenye uvamizi. Ramadhani Kahambo na ripoti kamili.
Mpinzani Martin Fayulu kwa mara nyingine tena alishambulia nia iliyoelezwa wazi ya serikali ya Kinshasa ya kurekebisha katiba ya Februari 18, 2006. Kupitia upya katiba yetu leo katika mazingira ya machafuko ambapo sehemu ya eneo hilo inakaliwa na Rwanda, ambapo mamlaka ya serikali yanamong'onyoka, ambapo tawala sambamba zinaongezeka na ambapo watu wanateseka kila siku, ni kuingia katika njia yenye matokeo hatari, anaamini mpinzani huyo. Kama ilivyo kwa baadhi ya upinzani wa Kongo, Martin Fayulu anasisitiza kwamba tatizo la DRC halijawahi kuwa maandishi ya kikatiba, lakini kukataa kwa muda mrefu kuiheshimu, na kwamba hata katiba iliyorekebishwa au kubadilishwa, wale wanaoivunja hawatapata mabadiliko. Adui zetu sio tu kwenye mipaka yetu. Uchu na madaraka kwa gharama ya watu ni tisho kubwa la ndani. Busara ya Kibantu inatufundisha tahadhari mbele ya wasioweza kutenduliwa. Wacha wale wanaocheza na hatima ya Wakongo milioni 120 wachukue kipimo cha jukumu lao kabla ya kuchelewa. Watu wapite, taifa libaki, alipinga mgombea huyo wa zamani wa uraisi. Siku ya Jumatatu, katibu mkuu wa Umoja wa Kitakatifu, muungano unaotawala, alitoa wito kwa matabaka yote ya kijamii kutoa mapendekezo ya marekebisho ya katiba, akitangaza kuundwa kwa tume ya kutathmini na kufupisha maoni hayo, ripoti ya mwisho ambayo inatumwa kwa Felix Tshisekedi. Harakati hiyo inatokea wakati nchi inaendelea kupitia wakati wa wimbi kubwa la mizozo. Hivi karibuni suala la wakimbizi waliokataliwa na Marekani linaendelea kupamba moto, ambapo mpango wa utawala wa Trump wa kutumia washirika 1,100 wa vita vya Afghanistan kwa baadhi ya nchi za Kiafrika, ikiwa ni pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haikuwaacha kimya wale waliohusika, ambapo walijitokeza haraka kukemea mpango huu wakiwa nchini Qatar katika kambi ya zamani ya kijeshi ya Marekani, Camp As Sayliyah, ambapo walizani tu kwamba wangesafiri kabla ya kuhamishwa nchini Marekani.
Waafghanistani hawa wanazitaka mamlaka za Marekani kutimiza ahadi walizoahidiwa kutokana na kujitolea kwao kwa Marekani wakati wa vita nchini Afghanistan. Katika taarifa iliyotolewa Jumatatu hii ya Aprili 22, 2026, wameweka wazi kwamba hawawezi tena kurejea nchini mwao kwa sababu ushirikiano wao na Marekani. Kulingana na wao, hawaombi hisani, lakini wanangojea tu ahadi za Marekani zitimie, wakitaja kanuni kwamba Marekani haisahau marafiki zake. Hatuombi msaada, tunaomba Marekani itimize ahadi iliyotuahidi, walisema wakimbizi hao.
Ni Ramadhani Kahambwe. Serikali ya Marekani chini ya Rais Donald Trump inajadili kuhamisha Waafghani 1,100 waliokwama Qatar kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Muda mchache uliopita nilifanya mahojiano na mbunge mstaafu Kizerbo Kasereka ambaye alikuwa mchaguliwa wa eneo bunge la Beni. Nilizungumza naye kutoka Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilimuuliza kama ana maoni gani kuhusiana na taarifa hii. Mheshimiwa Kizerbo Kasereka alianza kwa kutoa mtazamo wake.
Kwa mtazamo wangu ni kwamba nchi yetu haione kipi kilicho cha maana ambacho kinaweza kufanyika, sababu wahamiaji hao ambao wanataka kuja DRC 1,100 wakisubiri visa ili waweze kuenda Marekani, nafikiri sio muda mwafaka ili waweze kupita mahali huku na kufanya hiki. Changamoto ambazo DRC inazipitia ni kwamba DRC ingeweza kukubaliana kwanza na changamoto hizo, kuona namna gani kuweza kukamilisha usalama maeneo ambamo usalama haumo. Hata hapo mjini Kinshasa usalama hauko, alafu watu wahamiaji huweza kufika na kuweza kusema wanasubiri kwanza visa hapa ndio waendelee. Nafikiri serikali ingeweza kuchunguza mara nyingine na kuona wakaazi wanasema nini, lakini baadhi ya wakaazi nafikiri kama hawatakubaliana na serikali na wako wanafikiri kwamba umuhimu wa serikali ni kwa mambo mengine, sio kwanza kwa wahamiaji hawa ili waje wabaki wasubiri. Nafikiri hiyo sio umuhimu kwa DRC.
Unadhani ni kwa nini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imechaguliwa kama mahali pa kuwahamishia Waafghani hao?
Nafikiri kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia imechaguliwa kwa sababu leo hii Jamhuri ya Kidemokrasia imeweza kufanya makubaliano na Amerika. Fikiri kwamba itaweza kusaidia kuweza kutatua shida ambayo tunayo na nchi jirani ya Rwanda, kufuatana na matatizo tunayo na AFC M23, na huenda chote Amerika inakiomba DRC kukifanya kikatae kufikiri kwamba DRC kwamba Amerika itaweza kuwasaidia, lakini makubaliano yamefanyika, mambo yameendeka. Baadhi ya wakazi hujiuliza leo sasa, Amerika tulifikiri kwamba itaweza kufanya juu chini, wale waasi wa M23 waweze kujiondoa, na mpaka sasa hakuna kinachoendelea, na huenda mazungumzo mengine yameanza huko Swiss, na huenda hujiuliza mazungumzo ya Doha ilifanyika, mazungumzo ya Marekani imefanyika, mengine iko Swiss kwa sasa. Wakati hujiuliza ni manufaa gani kwa mazungumzo hayo, sababu sisi tunachokitarajia ni kwamba wale waasi waweze kuondoka maeneo ambao wanaimiliki tangu miaka karibu miwili au mitatu sasa, na wakazi ambao wanaishi ndani ya shida, wanaishi wahami ndani ya nchi yao, waweze kurudi maeneo ambao walikuwa wakimiliki zamani na waishi kwa amani. Hiyo ndiyo muhimu au priorite ambayo Wakongomani wanaisubiri, wale waasi waweze kutoka maeneo ambao wanaimiliki muda wa miaka mitatu sasa.
Ni changamoto gani kwa namna unavyoona zinaweza kujitokeza kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iwapo itakubali kuwapokea wakimbizi hao?
Changamoto ni nyingi kwa sababu huenda kumbukumbu tunazo ni kwamba DRC hapo wakati wa hayati Mobutu iliweza kuwapokea tena wahamiaji kutoka maeneo ya Rwanda, na hiyo ndiyo chanzo ya matatizo ambayo tunaikumba leo. Na uoga wa wengi ni kusema, je, hao wahamiaji ambao wanakuja wako ndani ambao tunawaita wa entry, ili watakapofika maeneo haya wataingia ndani ya raia na kuweza kuingia na hata kuweza kufanya machafuko mengine, na nchi pale kwenda ndani ya usalama itaendelea kudidimia ndani ya ukosefu wa usalama.
Kuna baadhi ya watu wanadai kwamba kwa nini watu wao wasibaki huko wakisubiri viza hizo. Wengine wanasema kwamba labda ni jambo la busara kuweza kuwapokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli hizi, kwa wale ambao wanadai labda wangebaki Qatar wakisubiri visa au wakija kwanza kupumzika DRC huko wakisubiri visa zao za kwenda Marekani?
Mimi mwenyewe sione cha msingi kipi ili waweze kuja kwanza DRC wakisubiri visa, Na wangeweza kusubiri visa wakiwa huko Qatar ili warudi Marekani, ingekuwa cha msingi. Sijui kwa nini wanapenda kuja DRC ili waweze kupata visa, na sio kusema visa watavipata DRC. Nafikiri kwamba hapo kuna changamoto ambayo lazima tungeweza kutatua, lakini sio muhimu kabisa wale wahami, yani 1,100 waweze kuja DRC kwa mtazamo wangu binafsi, ili kuweza kuisubiri visa mbele waweze kwenda Marekani. Ingekuwa vizuri waweze kupata visa mahali waliko na kutoka huko waweze kurudi Marekani.
Ni Mheshimiwa Kizerbo Kasereka Watevu ambaye nilifanya mahojiano naye hivi punde kutoka Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mwishowe kabisa, kundi la kwanza la wakimbizi 470 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka Burundi wamerudi katika jiji la Uvira, Kivu Kusini, kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi UNHCR nchini Burundi. Thompson Unjibata Ngalo William na ripoti kamili.
Alhamisi Aprili 23 mwendo wa saa 4 alasiri, kundi la kwanza la wakimbizi 470 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka Burundi ndio wamepokewa katika jiji la Uvira, Kivu ya Kusini. Takwimu hiyo ilitolewa na shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi UNHCR nchini Burundi. Waliletwa na magari ya UN wakiwa wenye furaha ya kurejea nchini mwao.
Bo, mimi nilitaka kurudia Kongo kwa sababu mkambi mwetu tulikuwa nateseka sana, magonjwa ilikuwa mingi, vifo ya ghafla, yani tulikuwa na banana sana. Ulikuwa unashtukia tu mnalamka asubuhi mnakuta mtu amekufa, yani magonjwa ilikuwa haijulikani kama ilikuwa ni magonjwa gani. Na sasa tumerudia Kongo, ACR imeturudisha.
Waliingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia kivuko cha mpaka wa Kavimvira ambapo walipokelewa na ujumbe kutoka serikalini na UNHCR.
Tunashukuru kwa sababu gouvernement inatupokea vizuri.
Kijana huyu anaeleza kilichomsukuma kurejea nchini mwao.
Ndio, mimi ni mkimbizi kutoka Burundi. Kwa majina naitwa John wa Kilongo. Mimi nataka kurudi Kongo kwa sababu huko kwenye kambi huko tulikuwa tunapitia maisha magumu sana. Tuliteseka sana huko. Hata kukosa chakula, kukosa maji ya kunywa hadi ya kuoga tulikuwa tunakosa, lakini kwa msaada wa UNHCR imetorozesha na sasa tena tumerudi nyumbani, na tujui kama hivi tulirudi nyumbani vitu ambavyo tuliviacha tutavikuta bado vipo.
Operesheni hii ya kurejesha wakimbizi inakuja baada ya kusubiri kwa muda mrefu kwa wakimbizi hao ambao walikuwa na hamu ya kurudi nyumbani kwao. Msafara huo uliondoka katika kambi ya Busuma inayopatikana ndani ya mkoa wa Ruyigi nchini Burundi. Kijana huyu anasema yeye ni mwanafunzi wa shule la kifundi na utamaduni Itav Kasenga. Anasema kilichomsukuma zaidi kurudi nchini kwao ni kutaka kurejelea shule.
Tulikuwa tushateseka sana kule kukambi kwetu, tulikuwa jama na kule kukambi kwetu tulikuwa jua masomo. Masomo tulikuwa tunasumbuka sana, tulikuwa tunalia vile kisi tutasoma. Tunashukuru ACR ilitutoa kule tukakuya huku mu magari tunafika mpaka kwetu. Hivi tu niko nasubiria tuanze soma.
Mwakilishi wa UNHCR nchini Burundi, Bridget Eno, alieleza vyombo vya habari kuwa wanatoa usafiri kutoka Burundi. Wakimbizi watakapofika DRC, watu hawa watapokea kile wanachokiita kifurushi kidogo cha mahitaji muhimu ili kuwasaidia kuungana tena kwa usalama na kwa heshima na familia zao. Hii itatolewa na UNHCR na washiriki wake wengine nchini humu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa WFP. Pia itatoa mgao wa chakula cha miezi miwili na UNHCR itatoa msaada wa pesa taslimu kwa watu wazima na watoto pamoja na usaidizi wa kuingizwa tena kwa watoto katika mfumo wa elimu. Emmanuel Silvestre ni mkimbizi ambaye anashuhudia kuwa walihaidiwa misaada. Nimemuuliza nyumbani kwao ni wapi mjini Uvira, kajibu.
Oh, hapa kwetu Uvira kwetu ni Rugembe, na bado sijafika hako, lakini nitafika hako. Na tuliwahi kuahidiwa kusema kama watatusaidia, watatupatia msaada. Ndio hivyo tungali tushafika tayari, tunasubiria sasa tupate msaada.
Watu hawa takriban 500 bado wapo Kavimvira katika eneo linaloandaliwa na UNHCR, ni ndani ya kituo cha mapokezi na cha mpito. Kulingana na mwakilishi wa UNHCR hapa mjini Uvira, ushiriki wa mashirika ya kirahia ni muhimu kwa operesheni hiyo kuendelea vizuri. Bwi Jean Kelvin, mratibu wa shirika la raia Sosiko RDC:
Tumearifiwa, tumeambiliwa kama wakimbizi mtu mkubwa yuko napata $150, mtoto yuko napata Dola 70. Ni kusema ile ni hela ndogo sana. Tunaomba waendelee kuwarejesha na kuwasaidia na mamisaada ya kiutu kwa juu wameteseka sana muda mrefu nchini Burundi, makambi tofauti, walikuwa wanapitia matrakaseri mingi, watu kufa kila wakati. Ile tunaendelea kushukuru na kusema gouverneur de la province aendelee ma stratégie na mamécanisme kwa juu wakimbizi waendelee kurejeshwa nchini mwao mwa kidemokrasia ya Kongo, kwani wameteseka muda mrefu depuis M23 iliweza kashika mji wa Uvira mpaka hivi walikuwa wakingali wanapitia maisha makali makambi za Burundi.
Kwa upande wake, naibu gavana wa Kivu ya Kusini Jean-Jacques Elakano amebainisha kwamba hatua zote muhimu zimechukuliwa ili kuhakikisha wakimbizi hao wanarudi kwa amani. Anahakikisha kwamba usalama umezingatiwa katika maeneo atakapofikia. Kabla ya wakimbizi hawa kurejeshwa njia halali, utafiti wa mashirika ya kirahia husema kwamba kuna wimbi lingine la wakimbizi lililoshindwa kuvumilia maisha ya kambini na kufikia kurejea nchini mwao kwa njia za magendo, ambao nao pia uhitaji huduma muhimu. Richard Kakozi ni mmoja wao aliyekuja kuhudhuria kufika kwa wenzao. Hapa anaeleza kilichompelekea kurejea kimagendo.
Ndiyo, mi nilikuwa mkambi ya Busuma Bikinga, ndo kwenye nilikuwa nakimbilia. Hali ilikuwa si nzuri, maisha ilikuwa nguvu, baridi, bo magonjwa, bifo. Alafu niliamua nirudie. Chakula ilikuwa ndogo, nikarudia. Na njia nilirudia ni ambayo nilirudia vichochoroni, mi mwenyewe kujilipia nauli, kupanda moto pale na kuya Ruyigi taxi mpaka Bujumbura, hadi vile nimefika Kongo. Njo hivyo gisi nimekuja Kongo.
Vyanzo vinavyoaminika vinasema kwamba kuna wakimbizi wengine 1000 wanaotarajiwa kurejeshwa nchini mwao na UNHCR kupitia wadau wake wa serikali ya Burundi na ya DRC. Tufahamishe kuwa baada ya waasi wa AFC M23 kuuteka mji wa Uvira katika mkoa wa Kivu Kusini mapema mwezi Desemba mwaka 2025, kati ya Wakongomani 60,000 na 65,000 walikimbilia nchini Burundi ndani ya takriban siku 10 kulingana na mashirika ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa ikiwa ni pamoja na UNHCR na OIM. Nikiripotia JCTV kutoka Kavimvira, mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William.
Ni ripoti yake Thompson Unjibata Ngalo William kutoka Kavimvira katika mji wa Uvira, ni katika tarafa la Uvira huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ni kwa ripoti hiyo ndo mimi sina budi kufungasha. Naitwa Bedi Jean de la Croix. Kwa heri kwa leo.